Na ndugu msikilizaji, siku ya leo niko hapa na dada yetu hapa, atajitambulisha mwenyewe. Dada, karibu.
Asante.
Ya, unaitwa nani?
Naitwa Mawazo. Kwa jina maarufu wengi wanapenda kuniita Beti.
Ya, dada yetu Beti, asante sana. Dada yetu anasema yeye anaitwa Mawazo Lusambo kwa jina maarufu, anapatikana kwa majina ya Beti. Ya, dada Beti, naona siku ya leo tuko mahali hapa, sijui unaweza ukatuambia neno gani kuhusiana na siku ya leo?
Kwa kweli siku ya leo ni siku ya furaha sana kwangu, maana ni siku ambayo nilikuwa naitegemea, yaani nilikuwa naisubiri sana siku ya ubatizo wangu. Nazaliwa kwa mara nyingine tena, nimekuwa Beti mpya, sio yule Beti wa zamani. Kwa kweli namshukuru Mungu sana na nafurahi sana kwa siku ya leo.
Ya, ndugu wasikilizaji, kama mnavyomsikia dada yetu Beti anasema anayo furaha kubwa sana, maana amezaliwa kwa mara nyingine tena, si Beti yule mliomfahamu huko, sasa hivi amekuwa ni Beti mpya. Kwa hiyo katengenezwa na Mungu wake, sasa hivi amekuwa ni Beti mwingine mpya. Ehe, dada, umefikiriaje ubatizo wako mpaka ifikie siku kama hii?
Kwa kweli nilisubiri sana, maana unajua sisi ni binadamu, tunaweza tukawa tunafanya kitu, unaweza ukajua unafanya vizuri, kumbe mbele ya macho ya Mungu ni vibaya, lakini unaona unachokifanya ni kizuri tu, kinakupendeza wewe, kumbe hujui unamkwaza Mungu wako. Na ndio maana nilichukua muda mrefu sana kusubiri mpaka imefika siku ya leo.
5 minuter så återsamlas vi i kupolen-salen för församlingsmöte. Välkommen dit.
Nilipitia mengi sana, nimefanya mengi sana na wengi sana waliona. Nilifanya kazi ambazo hazimpendezi Mungu. Na mpaka sasa hivi nimeamua na nimeamua kweli, na nashukuru Mungu amenibariki na imefika siku yenyewe nimebatizwa. Najua watu wengi walikuwa wanaona nilikuwa na posti sana, nikiona mtu anabatizwa na furaha, najisikia faraja na kujiuliza mimi lini, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa leo nimetimiza ndoto yangu ya kubatizwa kwangu nilokuwa nayo kwa muda mrefu.
Na msikilizaji, dada Beti amesema kwamba yeye kubatizwa hajakurupuka, ni kitu ambacho amepangilia. Kwa hivyo dada, utatuambia kubatizwa kwako umepangilia, kwa hiyo imechukua kama takriban miezi, miaka, aidha siku mpaka ifikie siku kama hii?
Hapana, ndio naweza nikasema imechukulia kwa muda mrefu, lakini sio kwa muda mrefu sana mpaka imefika siku ya leo kubatizwa. Niliyapanga muda mrefu, nilipanga muda mrefu nikasema mimi nitabatizwa, na nikawa nakuja hapa kanisani, nikaona wakaka fulani wanabatizwa, nikajisikia yani sijui hata ni kitu gani kilinisukuma mpaka nikaenda kuonana na ule mchungaji, nikaenda kumwambia nataka kubatizwa. Yule mchungaji akaniambia sawa, basi inahitajika ufanye moja mbili tatu ili ufanyeje, ili ubatizwe. Nikaja kweli nikaonana na mchungaji, nikafanya taratibu zote, haikuchukua muda mrefu kwa kweli. Nikafanya taratibu zote mpaka ikafika siku ya leo. Kwa hiyo kweli na furaha sana, sina la kuongea na yani sijui hata niongee kitu gani.
Asante sana ndugu msikilizaji, nafikiri umemsikiliza dada yetu Beti, anasema anayo furaha kubwa sana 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 sana, hata hajui aeleze vipi kuhusiana na furaha yake alionayo siku ya leo, maana ni mambo mengi sana ambayo ameyapitia, ameyafanya, lakini siku kama hii imempendeza, haitwe Beti mpya zaidi sana. Asante dada Beti, sijui na lingine la kutuambia?
Hapana, la kidogo tu cha kuongezea ni kusema ningewashauri sana vijana wenzangu, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu, tunapokuwa tunafanya mambo tuwe tuna yani, mtu kama una hofu ya Mungu ndani yako, unaweza ukafanya kitu alafu baadaye ukajutia hichi kitu nilikifanya kwa nini. Hapo ni uhakika wewe una hofu ya Mungu ndani yako. Lakini unapokuwa unafanya kitu yani haujutii kile kitu ulichokifanya, haukifikirii, kwa kweli we hauna kitu chochote ndani ya moyo wako. Na kama hiyo hofu iko ndani yako, hebu fikiria haya maisha, kwa sababu hii dunia tunayoishi ndiyo ni nzuri, ni tamu sana, lakini yanayokuja huko mbeleni ni mazito zaidi. Inabidi kila kitu tumwachie Mungu atusaidie na tuongoze, na kila tutakachokuwa tunakifanya, kabla tuyafanya, tumtangulize kwanza Mungu, tuombe. Na hata wale wengine ambao hawajabatizwa wangefanya hatua na wenyewe wakabatizwa, wakajua Mungu yuko vipi. Kwa kweli siwezi kusema mpaka nimefika hapa, siwezi kuongea, ila Mungu peke yake ndo anajua. Ningewashauri hivyo tu basi.
Ya dada Beti, nafikiri kuna kipindi fulani nilikuona kama ulikuwa unatokwa na machozi. Sasa sijui yale machozi yalikuwa ya furaha, sijui yale machozi yalikuwa ya huzuni. Samahani dada, ningeomba unifasirie kuhusiana na yale machozi, sijui yalikuwa machozi gani?
Kwa kweli mimi sijui kama naweza nikasema nini. Mimi yani hata na mimi sijui. Sio pale yani nilipovaa tu ile nguo, yani nilipopewa ile nguo kwa vaa hii nguo hapa. Yaani sio hata furaha ilitoka wapi, sio hata ilianzaje mpaka nikajikuta nalia. Ni kwa furaha tu kwa kweli. Ni kwa furaha kwa kweli, siwezi kusema, ila ni furaha tu kusema Mungu aliponitoa na hapa nilipofikia na huko nakoelekea, ningeomba tu Mungu azidi kunishika mkono kwa kweli, maana jaribu ndo kwanza naenda kuianza.
Amin. Amin.
Kwa kweli kila kitu namwachia Mungu anitangulie kwa yote.
Ya ndugu msikilizaji, kama mlivyomsikia dada yetu anasema anayo furaha kubwa sana, na hii hapa ni Radio Power TV. Mtangazaji wenu hapa anaitwa kwa jina la Tosha Kashindi, jina maarufu Datoyo Mama Nono, naye kameramani wangu hapa anaitwa Uwezo Power. Ndugu wasikilizaji, tukutane tena kwenye kipindi kingine. Karibuni sana, nawapenda.
Asante, bye.
Bye.